Yes, hai bwana, siku njema kabisa ya Jumamosi ya tarehe 5. Yes, ifahamike trend ya mjini ni wekundu wa Msimbazi kuelekea maadhimisho ya siku ya Simba Day. Yes. Bwana, imekuwa siku njema sana na poa sana weekend. Shamla shamla nyingi za hapa na pale. Yes, mashabiki wakiwa tayari washajaza uwanja. Yes, mashabiki bwana wa Simba waliamua kujaza uwanja siku tatu za nyuma zilizopita tangu tiketi kutangazwa. Yes, wakawa wameshazichukua tiketi zote, sold out. Yes, bwana sasa siku ya leo JMTZ pita pita zetu tukapita maeneo ya makao makuu pale Kariakoo ambako pia mdhabuni mkuu wa jezi za Simba ambaye ni Sandaland the only one. Tukapita pale bwana, shamla shamla ikatufanya tusimame. Yes, tukapaki ndinga pale, tukasema bwana, hacha tuwahabarishe Watanzania hasa wapenda soka na mashabiki wa Simba, klabu ya Simba mnyama. Yes, tukasema ngoja tuwalipotie kilichojiri maeneo haya ya Kariakoo. Yes, bwana, maeneo haya bwana pamekuwa na foleni ya magari, pia foleni ya watu. Hii foleni ya watu bwana, watu wakiingia kwenye duka la Sandaland hapa wakichukua jezi. Yes, kumekuwa na watu wengi wengi tangu asubuhi ya leo mpaka muda huu, ni watu hawakatiki. Yes, ni watu wanapanda wanashuka na jezi, wanapanda wanashuka na jezi. Kuna watoto, kuna wamama. Tukiangalia idadi ya wanawake na wanaume wanaoingia kwenye haya maduka ya Sandaland, yeah, of course tunaona kabisa wanawake wanaenda sawa na wanaume kwenye swala la michezo. Yes, tunaona mwamba kama huyu hapa, mwamba ameshuka hapa ameshika jezi, lakini tukiangalia wanaopanda na kushuka pale ni wanawake, wanaweza kupanda wanawake watano, wakapanda wanaume wawili. Yes, kwamba in kiasi gani soka la Tanzania limeamka. Na sasa kikubwa ambacho tunakiona kwa sasa ni tangu Simba kuamua kumchukua King Kiba, Mfalme Kiba, yes, kuwa kama kumsaini kama yes shabiki kama star. Tunafahamu Alikiba ni king na ni superstar wa Bongo Flava. Yes, tangu amesainiwa kwenye klabu hii kama msanii na mshabiki kindakindaki kabisa. Yes, imepelekea ongezeko la munkali na morali ya mashabiki kuiangalia hii siku kwamba ni siku ambayo inaenda kuwa ya furaha sana na shamla shamla baada ya King Kiba kuwa official shabiki wa Simba na ni mmoja wa watu watumbuizaji wakubwa ambao watakuwa pale siku ya kesho ambao ni siku ya tarehe 6. Yes, tiketi zimeisha ifahamike, kwa mashabiki wanaamua kutafuta jezi ili kwenda kujaza uwanja wakiwa na jezi original kabisa za mnyama Simba wa mwenyewe. Kama unavyoona jezi zimewaka nyeupe, nyekundu, zile zimenyoka kabisa, uzi wa kwenda uzi wa fananishi. Yes, kama unavyoona kwenye hii gorofa ya Sandaland unaona wamama pale wamechukua jezi zao. Yes, wanashuka pale, unaona mwingine, unaona kabisa kabeba jezi zaidi ya mbili, jezi zaidi ya moja. Yes, anashuka kapandisha pale na jezi zake, anashuka pale taratibu. Yes, bwana, hii Simba safari hii, Simba msimu huu sio ya kitoto. Simba inaonekana Simba ambayo ni Simba kweli. Yes, ukija kucheki pia ile ngoma ambayo imetungwa na Alikiba, ni ngoma ambayo imekuja imetia hamasa siku nyingine mzee wangu, imetia hamasa kwa mashabiki na kupelekea watu kuwa na morali mkubwa sana. Yes, morali mkubwa wa kuona mimi ni nani nikose kuingia uwanjani. Kama King Kiba, mfalme wa music, mfalme wa Bongo Flava, yuko uwanjani kutumbuiza mashabiki wa Simba. Tukiangalia tena mgeni rasmi ikiwa ni mama wa taifa, yes, Mama Samia Suluhu Hassan, rais kabisa, mgeni rasmi kwenye hili tukio kubwa kabisa la kihistoria. Hii inaweza kuwa ni historia inaenda kuandikwa kwa klabu ya Simba kuwa na tukio, kuandaa tukio ambalo limefana, tukio limenoga. Tukiangalia namna ya organization tangu Tangu tukio lilivyoanza kuandaliwa, jezi zilizinduliwa mlimani kule mlima Kilimanjaro zikazinduliwa, kibegi kikapewa hadhi kabisa ya kimataifa. Yes, ikaja tena tukio maalum ambalo jezi ziliuzwa, jezi za viongozi, jezi za Rais Samia Suluhu, makamu wa Rais Philip, yes, Majaliwa, zikauzwa kwa bei ndefu kabisa, milioni 10, milioni 5. Yes, ni kiasi gani tukio limekuwa na hadhi kubwa, limekuwa na uzito, limekuwa la kipekee kabisa. Yes, kama unavyoona kwenye video hii pia unaona mashabiki, shamla shamla za mashabiki, foleni kabisa wa mashabiki wanapanda na kushuka, haijalishi pesa makaratasi, wanakuambia lazima ni upate uzi wangu kesho nikiingia uwanjani. Yes, iwe kweli nimeingia uwanjani kupata burudani. Yes, of course ligi kuu inakaribia kuanza hivi karibuni ya ambapo kwanza tutaanza na mchezo wa Ngao Jamii ambao utafanyika kule Tanga. Yes, watani wa jadi wa dabi, dabi ya Kariakoo itaenda kuumana kule kwa mara ya kwanza baada ya msimu huu. Yes, tunatambua kwamba sajili klabu zote zimefanya sajili za kufa mtu. Yes, wachezaji wenye viwango kabisa vya kimataifa. Yes, tukiangalia Simba ikiwa imefanya ubabe kwenye mambo ya usajili, kuteka kwa mfano tukio la kibabe ambalo moja limefanyika la kupola mchezaji ambaye alikuwa anaenda upande wa pili, tukimaanisha kwa watani Young Africans, lakini wao wakamteka, akachukuliwa wale mchezaji na kusajiliwa kwenye klabu kubwa kabisa Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika kiujumla. Ukubwa wa Simba unafahamika kabisa na iko wazi kwamba hawa jamaa ni wakubwa, hasa wanatambulika kwenye mashindano ya kimataifa. Yes, kimataifa wanatambulika kabisa. Yes, this time wamefanya usajili mkubwa sana, usajili ambao na utakuwa na mafanikio makubwa kwenye msimu. Inawezekana kabisa vikombe vyote vikarudi kabisa kwenye mikono ya Simba Msimbazi mnyama. Hii ni kutokana na sajili ambazo zimeonekana zimefanywa, sajili zimefanywa maeneo bwana, kikubwa usisahau kusubscribe kwenye channel yetu JMTZ Media, tukuletee info zote za michezo ambazo zinarushwa kila siku na kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania NBC Premier League. Bwana, baki na sisi JMTZ Media siku zote tukujuze info zote zinazotrend mjini. Bwana, bye bye. Ulikuwa na mimi John wa Michongo, pamoja sana.